Kwa hiyo kuchora tattoo ni njia ya shetani kununua roho za watu. Wewe ambaye umechora tattoo kwenye mwili wako, umejiuza nafsi yako kwa shetani. Muige sana, muige Diamond, muige Diamond kwa sababu amechora tattoo. Basi muige, chora na wewe tattoo za nyoka, chora tattoo za inge, chora maua usiyojua, chora vikatuni usivyovijua. Unachora chora tu, wamezibandika majina kwamba hii tattoo inaitwa jina hili, hii tattoo inaitwa jina hili. Nakwambia tena, unayechora tattoo katika mwili wako, huo mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako, anapaswa uketi ndani yako, sio alama ya nyoka. Alama ya nyoka, hata akili tu ya kuzaliwa haifanyi kazi. Yesu Kristo mtakatifu Mwokozi, naileta tena saa hii mbele za uso wako. Yote yatapita, lakini neno lako kamwe halitapita. Karibu Bwana ukapate kwa nasi. Roho Mtakatifu kapate kusimama. Roho Mtakatifu ukawe mwalimu. Roho Mtakatifu karibu na kualika, na yeyusha cha adui, na yeyusha cha kipepo, na yeyusha mpango wote ovu wa adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu wako Bwana ukapata kusimama tangu sasa hata utimilifu wa kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Shalom, shalom. Nikukaribisha katika saa ya Bwana. Ni yule yule Ibrahimu Sizya. Karibu tupate kujifunza maneno matakatifu. Watu wanavyopokea alama ya mpinga Kristo, yani alama ya mnyama kupitia tattoo, yani kujichora katika miili yao. Kujichora, unakuta mtu amechora alama kwenye mwili wake, ameandika, amechora aidha alama ya nge, amechora aidha alama ya nyoka, amechora aidha ua fulani, na katika mfumo huo inaonekana kana kwamba ni jambo la kawaida, kana kwamba ndio kisasa mwenyewe, kana kwamba ni urembo. Unakuta mtu mwili mzima amejichora tattoo, mwili mzima amechora nge, amechora. Kwa nini wanachora vitu kama hivi hapo? Tutapata kujifunza mbele ya safari na tutapata kujua kitu gani hasa kilichofichika. Tukianza na kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 15, maandiko yanazungumza, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo, sikiliza hapa, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Nadhani umesikia sana hiki kitu kwa habari ya namba 666 ya kwamba ni alama ya mpinga Kristo, ni chapa ambayo kila mmoja atabandikwa. Sasa alama ya mpinga Kristo haimaanishi kwamba mtu atapigwa chapa sasa au anatembea tunaiona kwamba tayari huyo ana alama kwenye paji lake la uso au kwenye mkono, anaonekana sasa anatembea, imeandikwa kwamba hiyo ni chapa ya mpinga Kristo 666. Hapana, ni kitu ambacho ni cha kiroho. Naposema namba 666 ni kitu cha kiroho ambacho mtu atakapopigwa ile chapa ataonekana katika mfumo. Manake akitembea leo tunaona jinsi ambavyo tunaona, kwa mfano leo tunatumia namba za NIDA, kidole, unaweka kidole mahali fulani, taarifa zako zinasoma. Kwa hiyo itakuwa ni mfumo, sio kwamba zinaonekana in physical hapa, hapana. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28. 19:28 Mambo ya Walawi inasema hivi: msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Bible ya Kiingereza mahali pengine panasema tattoo. Msichanje chale, lakini msiandike alama. Hebu tuangalie Wafalme. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 28, Biblia inasema wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri, Ulipopita walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu. Lakini hapa ukisoma kuanzia huku juu inaonyesha, inazungumza kwa habari ya Eliya pamoja na wale manabii wa Baali, jinsi ambavyo Eliya aliwakusanya wale manabii wa Baali na kutaka kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi. Sasa wakatengeneza madhabahu upande huu na upande huu, manake Mabaali pamoja na Eliya wakatoa sadaka kama walivyokuwa wakitoa sadaka. Na wakati sasa wakaanza Eliya akawaambia wale mabahali wamuite Mungu wao, wakaweka mkataba kwamba atakayejibu kwa moto basi huyo ndiye Mungu wa kweli na huyo ndiye aabudiwe. Sasa wakaanza manabii wa Baali wakaanza kumuita Mungu wao tangia asubuhi hata jioni. Mstari wa 25, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakatwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, Ee Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao. Tumesoma katika Mambo ya Walawi sura ya 19 28, Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba anatoa amri kwamba msichanje katika miili yenu, nyama ya miili yenu, wala msiandike alama katika miili yenu. Mungu anawakataza. Lakini hapa tunakuja kuona manabii wa Baali, wale waabudu miungu. Sasa waabudu miungu, waabudu mashetani, hapa wanachokifanya wanamuita Mungu wao wakijikata. Walipoona Mungu hajibu, wakajikatakata kwa visu, kwa nyembe, damu zikawachuruzika. Kwa nini ili jambo lilikuwa hivyo, kwamba wakajikatakata kwa nyembe, damu zikawachuruzika? Na huko Mungu amewazuia ya kwamba msichanje chale katika miili yenu, wala msiandike alama, kwa sababu ilikuwa ni ibada ya shetani, ibada ya wafu, ibada ya mapepo. Ili Mungu Baali aabudiwe, inatakiwa mtu apigwe chale. Kwa nini apigwe chale? Kuna kitu ambacho tutakuja kujifunza kwa habari ya nguvu ya agano la damu. Agano la damu, kwa sababu ili agano liwe imara lazima damu imwagike. Ili agano liwe imara lazima damu imwagike. Tunaona hata wakati ule Mungu anasema na akina Ibrahim, anafunga nao agano, anamwambia Ibrahim, twaa kondoo wa namna hii, twaa hivi, twaa hivi, ukanitolee sadaka nami nitafanya agano na wewe. Kwa hiyo kila Mungu alipotaka kufanya agano lazima kwanza damu ilimwagika. Na tunaona hivyo vivyo hivyo hata shetani ili apate kufanya agano lipate kuwa imara lazima amwage damu, ila tofauti ni kile ambacho Mungu alichokifanya. Agano letu sisi Wakristo tuliomkubali Kristo ni agano ambalo lilimwagwa kwa damu. Damu ilimwagika mara moja msalabani. Hiyo ndiyo tofauti ya Mungu na shetani, kwamba Mungu alimwaga damu yake kupitia mwanaye Yesu Kristo msalabani mara moja, agano likawa imara milele na milele. Lakini shetani hajawahi kumwaga damu yake, ili kwamba na yeye sasa hana haja ya kumwaga. Ndio maana hata leo anajitahidi kumwaga damu, anasababisha ajali, watu wanamwaga damu. Zile damu zinafanya kazi gani? Zinaenda kuimarisha agano. Mapepo wanapokunywa ile damu wanaimarisha agano, lakini pia zile damu zinawaunganisha mwanadamu pamoja na shetani. Kwa hiyo tunaona sasa, kwa hiyo hata huu mfumo wa watu kupigwa kuchora tattoo ni mfumo ambao ni unawaunganisha, wanaimarisha agano, kwa sababu ile tattoo inaingia kwenye mwili, kwenye mfumo wa damu, kwenye mfumo wa damu, na ni ile chapa. Kwa hiyo unaimarisha agano, unajiuza moja kwa moja.
Unaona jinsi ambavyo Mungu aliwakataza wana wa Israeli, msichanje chale wala msiandike alama kwenye miili yenu. Huyu ni Mungu anazungumza. Mwanzo niwahi kuambia kwamba shetani anachokifanya ni kutafuta nini Mungu amesema na kuibadilisha kuwa kinyume chake, ili mwanadamu aishi katika dhambi. Siku zote shetani ni kumfanya mwanadamu aishi kinyume cha mpango halisi wa Mungu. Mungu anasema hiki, shetani yeye anakuja vice versa, anakuja kinyume chake. Unaweza ukaona jinsi ambavyo shetani ametapakaza sasa uovu wake kwa watu, na watu wanaishi katika uovu huo na kuona kana kwamba ndio kisasa. Tembea mabarabarani, tembea huko, utaona watu wamechora tatuu, alama za nge, alama za nyoka. Kwa nini wanachora maumbo hayo? Maumbo hayo ni fomu ambazo shetani anazitumia kuonyesha uhusika wake, kuonyesha uwepo wake, hisia wako. Sasa unakuta mtu amechora alama ya nge kwenye mgongo na anatembea tena tena very comfortable, anajiamini kweli na yani anavyotembea anajiona yeye ndo wa kisasa. Huwezi kumwambia jambo lolote akakuelewa, anaona ndio kisasa, na watu kweli wanamsapoti, yani anaonekana mwenye akili. Kwa hiyo kwa staili hiyo unajikuta shetani anazidi kueneza utawala wake, anazidi kuwafanya watu wapate kuwa miliki yake. Anawapeleka watu kuzimu, anawasaini kuzimu, anawasajili kuzimu, ingawa wanatembea tembea. Nakwambia kweli, utaona watu wanatembea, lakini pasenti kubwa ni wamekwisha kunajisiwa, wamekwisha kusajiliwa katika ufalme wa giza. Wewe utaona ni jambo la kawaida, utaona mtu kutembea uchi ni kawaida, utaona mtu kukaa hivi ni jambo la kawaida. Uzinzi unatapakaa, utaona ni jambo la kawaida, utaona ni jambo la kawaida. Kujibadili, wanawake kujichubua, kujibadili nguo, ngozi, utaona ni jambo la kawaida. Lakini katika uhalisia ni mpango kamili wa shetani kuhakikisha kwamba anawapeleka watu kuzimu. Kwa hiyo moja ya njia ambazo shetani anawasainisha mikataba ya kipepo, mikataba yake, na kuwasaini na kuzinunua roho zao ni kwa njia ya alama ya tatuu. Ukiona mchungaji hakwambii kwa habari ya tatuu, ukiona mhubiri hakwambii kwa habari ya tatuu, uelewe kabisa ni mpango wa shetani, uelewe hapo ameketi shetani. Ukiona madhabahu yoyote, kanisa lolote, wanaingia watu wamechora tatuu na mchungaji anabariki jambo lile. Nikawa napita katika mtandao nikaona mtu amechora picha ya nabii, amechora picha ya nabii kwenye mwili wake, alafu pasta anasema, anatumia tena maandiko kusapoti lile jambo ya kwamba tunaona anasoma maandiko fulani hivi ya kujitetea, kuhalalisha lile jambo. Nabii, penda kutabiriwa, tabiriwa kabisa, tabiriwa sana. Si unapenda kutabiriwa, tabiriwa sana, tabiriwa. Ipo siku moja utajua nini kilicho nyuma ya hizo tatu. Kwa hiyo kuchora tattoo ni njia ya shetani kununua roho za watu. Wewe ambaye umechora tattoo kwenye mwili wako, umejiuza nafsi yako kwa shetani. Huna tofauti na yeye aliyeenda kwa mganga kupiga ramli akachanjwa chale. Yeyote anayechanja chale ameuza nafsi yake kwa shetani, kwa sababu damu ilipomwagika wakati anapigwa chale, ile damu imetumika kutengeneza agano. Muige sana, muige Diamond, muige Diamond kwa sababu amechora tattoo. Basi muige, chora na wewe tattoo za nyoka, chora tattoo za inge, chora maua usiyoyajua, chora vikatuni usivyovijua. Unachora chora tu, wamezibandika majina kwamba hii tattoo inaitwa jina hili, hii tattoo inaitwa jina hili, ili kuzilemba ziwe na muonekano mzuri, kama hazina madhara, ziwe na muonekano fulani wa kuvutia. Na nataka nikwambie kwamba dhambi wakati unakwenda kuitenda ina tabia ya kuvutia, ina tabia ya kushawishi, ina tabia ya kuonekana kana kwamba ni nzuri, ina tabia ya kujionyesha katika udhuri. Lakini mara baada ya kuitenda ile dhambi yake, unakuja kushangaa kwamba kitu ambacho ulichokuwa ukipambana nacho, ulichokuwa ukikimbilia kukigombania, kumbe ndipo cha sura hii hapa. Nakwambia tena, unayechora tattoo katika mwili wako, huo mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako, anapaswa kuketi ndani yako, sio alama ya nyoka. Alama ya nyoka, hata akili tu ya kuzaliwa haifanyi kazi.
Unachora tattoo, unachora. Mungu anataka tukae katika utakatifu. Ewe mwana wa Mungu, acha kuigaiga vitu usivyovijua. Mwana wa Mungu, kimbia, kimbia mifumo mifumo fulani, mitindo mitindo fulani, kupigwa pigwa chanjo chanjo fulani, kupigwa pigwa masindano fulani. Unakimbia tu hospitali unatandikwa masindano, kimbia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Karibu tena katika saa ya Bwana. Mungu akupe neema. Bwana Yesu, ninakushukuru na kutukuza kwa ajili ya saa hii. Ninalibariki jina lako na liinua kwa sababu unastahili. Asante kwa ajili ya ujumbe huu, asante kwa ajili ya neno hili. Ninakubariki, ninakutukuza. Pokea utukufu, pokea sifa na heshima. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa heshima na utukufu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen.